بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين. نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على مطلع شمس القدم وفاتق رتق العدم وإمام كل مقدم وأصل نعم العالم، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار، ما تعاقبت الليل والنهار. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kukumbushana mawili matatu yaliyokuwa na umuhimu sana katika mafunzo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maudhui ya darsa yetu ni madrasatu ahli albayt, madrasa ya ahli albayt, kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tumeita madrasa kwa sababu ina tasalsul mpaka katika zama ambazo kwamba tuko ndani yake. Imetoa watu ambao kwamba wameifuata namna inavyotakana. Vile vile kuna watu ambao kwamba wamejinasibisha nayo wakidai kufata manhaji yao, lakini wakiwa katika baadhi ya makosa kwa mtizamo wetu. Na vile vile imetoa wengine ambao kwamba wamejipamba na hikdi kwa ahli baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunayazungumzia haya katika zama ambazo kwamba kuna haja kubwa kupatikana safina ama jahazi ambalo kwamba litatupeleka katika barrul aman, jahazi ambalo kwamba litatutoa sisi katika bahari kubwa kutufikisha katika ufuo kwa amani bila ya kuzama. Na jahazi hili, ndugu zangu, linahitajia nahodha hodari ambaye kwamba anafahamu hali ya bahari, ili awaepushe wale ambao kwamba wamelipanda jahazi hili kutokamana na al-istidam, kugongana, sawa kugongana jahazi na jahazi lengine, ama kugongana na majabali na mawe yaliyoko katika bahari. Vile vile nahodha huyu aweze kuepusha waliopanda jahazi kama hili kutokamana na Mawimbi makali ambayo kwamba huenda yakaligeuza jahazi kama lile na kuzamisha waliomo ndani. Vile vile atakikana nahodha kama huyu awaepushe waliomo ndani ya jahazi hili kutokamana na alhitanu almutarabbisa. Kuna wale papa ambao kwamba wasubiri nyama, wasubiri watu waanguke katika bahari wawe chakula chao, na mapapa wapo wengi, alkufru washaitanu waddajjal. Kubwa zaidi ni nahodha huyu aweze kuepusha walopanda jahazi kama hili kutokamana na al-ikhtilafu fima bainahum, kutofautiana na kukhtalifiana kati yao. Itakapofika wale walopanda jahazi moja wakawa hawasikizani, watagombana, watapigana, itapelekea wote kuzama. Kwa hivyo tunahitajia ukala ambao kwamba watashika manhaj ambayo kwamba inaaidiwa na nusus za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nusus za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ili kukimbia al-istidam ambayo kwamba ipo katika waqi' tunayoishi ndani yake. Tunaishi katika zama ambazo kwamba qadhiya ya ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallama imekuwa ni musayyasa, imekuwa ni kadhia ya siasa, imekuwa ni kadhia inayotumika kisiasa na kila mmoja anapigania kiupande wake, wanaoitumia kwa masalih yao katika kukandamiza wengine, na kuna wale ambao kwamba wanakwenda kinyume na hivyo. Ikhwatal imani wal Islam, naomba muniazime masikizi ya nyoyo zenu. Maudhui ni nzito na maudhui ni muhimu sana, na ndio maana tumeiweka kwa siku mbili, kwa sababu ni maudhui pana na muda ni mdogo. Na naomba kwa wale ambao kwamba wataifuatilia leo waifuatilie na kesho, ili tumalize kwa pamoja kwa makini. Tumeiita madrasa ya Ahli albayt. Naam, ni madrasa kwa sababu baba yao Sayyiduna Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhu wa ardah. Kuna wengine wakisikia karramallahu wajha huwa wakali. Kwa nini umwite Ali karramallahu wajha? Naam, ni moja katika ausafu alizokuwa nazo Sayyidina Ali. Mbona ikitajwa Abu Bakr ni Siddiq, mbona watu wakali? Mbona hakuna anayesema kwa nini Abu Bakr awe ndio as-Siddiq? Mbona hakuna anayesema Umar kwa nini yeye ndo awe Faruk, wasiwe wengine ni Faruk? Kwa hivyo kama vile Abu Bakar ana as-Siddiq na Umar ana al-Faruq na Ali ana karramallahu wajha, kila mmoja ana usafi zake ambazo kwamba zimethibiti. Kwa hivyo hakuna makosa yoyote unaposema Ali karramallahu wajha, bali hakuna makosa yoyote ukisema Ali alayhi salam. Na ukirudi katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari utapata mara 32 katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari akiwataja ahlu baiti Rasulillah anataja baada yake alayhi salam, ikiwa ni mwanamume. Ikiwa anamtaja Fatima kwa mfano utasikia alayha salam, ikiwa ni wengi alayhimus salam. Hili ni jambo ambalo kwamba halina mushkil katika madhhabi yetu ahlus sunnati wal jamaa kutoka zama hizo. Imekuja shubuhati katika zama hizi za juzi na jana kwa halifai nini, lakini ni jambo ambalo kwamba limethibiti katika vitabu vya aima wakubwa wakubwa wa hadithi. Rudi katika Musnad ya Imam Ahmad, rudi katika vitabu mbalimbali, utapata wakiwataja ahlu baiti Rasulillah wanataja baada yake alayhimus salam. Kwa hivyo Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha, kama baba wa ahlul bait, yeye amepewa sifa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaitwa babu madinatil ilm. Babu madinatil ilm, Madina kijiji cha elimu ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mlango wake ambao kwamba utakuingiza katika kijiji hicho ni nani? Ni Sayyiduna Ali. Lilasaf shadid, kwa wale ambao kwamba wamepewa mtihani wa kuwachukia ahlu baiti Rasulillah, inapokuja hadithi yoyote inayozungumzia manaqib za ahlul baiti hukimbilia kuidhoofisha, hukimbilia kusema si sahihi, pengine hata wakasema ni maudhui haswa. Lakini hadithi hii ambayo kwamba inasema babu madinati ilmi Ali ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi, bali maulama wakubwa wa hadithi wameitungia kitabu kizima. Al-Hafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari au Al-Ghimari amekitunga kitabu chake kizima Fathul Malik Al-Ali fi tashihi hadithi madinati au babi madinati al-ilmi Ali. Kitabu kizima anaisahihisha hadithi kama hii Al-Hafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari. Kwa hivyo Sayyiduna Ali ndo babu, ndo mlango wa mji wa elimu, na ndio a'lamu sahaba, wala halina mushkili hilo. Ndio alikuwa na elimu kubwa kuliko masahaba zote wote. Tuzungumzia a'lam, mwenye elimu, hatuzungumzii ubora. A'lamu sahabati ni Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, ndio alikuwa na elimu, na ndio maana ikifika hadi mpaka baadhi ya makhulafa kama Sayyidina Umar wakisema lau sio Ali tungeangamia. Naam, namna alivyokuwa na ilmu kubwa Sayyidina Ali, na akisaidia katika kuhil na kutatua masaili mbalimbali. Na tusisahau ndio yule ambaye kwamba amepewa shahada na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema wa aqdhakum Ali, anayejua qadha, anayejua qadha zaidi ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na ilmu yake wala haina ishkal. Anataja ama anapokea Abu al-Bukhturi asema kuna baadhi ya masahaba walimfuata ama tabi'ina walimfuata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, wakamwambia hadithna an sahabati rasulillah ya amira almu'minin, hebu tuhadithie kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Ali akauliza mumtaka nani haswa? Basi wakawa wanamuuliza mmoja baada mmoja, Salman al-Farisi, sijui Abu Abdullah ibn Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari. Kawa kila mmoja anaulizwa na kila mmoja anamjibu. Kunayifun mulia ilma, sijui mu'minun nasiyu idha dhukira dhakar au idha dhukira dhakar. Akataja mmoja baada mmoja. Mwisho wale mabwana wakamwambia fahadithna an nafsika ya amira almu'minin, hebu tuhadithie kuhusu wewe. Sayyidina Ali akamwambia iyaha aradtum, eh? Ndio mlipopataka hapo. Kote kule ilikuwa ni mzunguko tu, hapa ndipo mlipopataka, iyaha aradtum. Basi akawaambia katika maneno mafupi sana akijieleza, akawaambia kuntu idha suiltu u'tit wa idha sakattu ibtudit. Asema nilikuwa nikiulizwa, likija swali basi u'tit, huteremshiwa majawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ilmu aliyokuwa nayo Sayyidina Ali. Asema wa idha sakat, ikiwa sasa sijaulizwa, nimekaa kimya, nimekaa peke yangu, ibtudit, naanzishiwa yale masaili, unijia tu yale masaili. Namna alivyokuwa na elimu Sayyiduna Ali, na ndivyo alivyorithi ahli baiti zake wote, mmoja baada mmoja, wakawa wanachukua manhaji hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo kwamba imepitia kwa Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha. Ndio inafika zama wakati wa Al-Izz ibn Abdissalam ambaye anajulikana ni Sultan al-Ulama. Safari moja wako katika kikao wamekaa, Al-Izz ibn Abdissalam, ili ujue ni wiratha hii, hata watoto wale wamerithi kutoka kwa baba yao na babu yao. Amekaa Al-Izz ibn Abdissalam, mwanachuoni mkubwa katika ilmu ya fiqh na usuli. Hapo hapo yuko Al-Hafidh al-Mundhiri mwenye kitabu At-Targhib wat-Tarhib, mwanachuoni mkubwa katika ilmu ya hadithi katika zama zake. Na hapo hapo yuko kijukuu cha Sayyidina Ali, Abul Hasan Ash-Shadhili, shekhe wa tarika ya Ash-Shadhiliya. Wamekaa mabwana watatu, ngome tatu, mabwana wakubwa sana. Kukasoma mlango katika kitabu kinachojulikana kama Ar-Risala Al-Qushairiyya. Akaanza Al-Imam Al-Izz ibn Abdissalam akausherehesha ule mlango, akamaliza, akaingia Al-Hafidh Al-Mundhiri akausherehesha ule mlango, akatoa vitu ambavyo kwamba yule mwenzake hakuvitaja. Akaja sasa Abul Hasan Ash-Shadhili, kijukuu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akawa sasa anateremka na asrari, anatoa vitu si vya kawaida. Basi wanatarehe wanasema Al-Imam Izzuddin ibn Abdissalam Sultan al-Ulama akawa anatambaa kati ya wanafunzi kwa miguu, huku akiwaambia andikeni hayo yanayozungumzwa, fa innahu hadithu ahdin bi rabbi, Hayo bado ni mapya, yaanza kuteremka hayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Si elimu ameisoma huyu, haya ateremshiwa sahihi hivi anayasema hayatoki katika nini akili yake, ni tanazulat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ilivyokuwa ilmu ya nani? Ya Ahlul Baiti Rasulullah. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yoko katika Sahihi Muslim, hadithi ndefu ambayo ndani yake asema wa ana tarikum fikum athaqalaini kitab Allah, asema nawaachia vitu viwili vizito. Cha kwanza akataja ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi ni ndefu, akakisifu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Baadaye akasema wa itrati ahli baiti au wa ahla baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Akalitamka mara tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakumbusha Mwenyezi Mungu kwa ahli baiti zangu. Mara tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia, naam, tuangalie kwa uzuri ahli baiti zake. Ametuachia vitu vingapi? Viwili, kitabullah na itra, ahlu baiti rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Na katika riwaya ya al-Imam at-Tirmidhi asema walan yaftarika au lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd, havitoachana vitu viwili hivi mpaka vifike kwangu kwenye haudhi. Yani ahlu baiti rasulillah hawezi kuachana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukitaka kuokoka wewe kama Muislamu, shikamana na manhaji ya ahli baiti rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ndio walioshikamana na kitabu. Lakini lilasafi shadid, ukitaja hadithi kama ama hutaipata, haitajwi kabisa. Hadithi hii utapata mara nyingi haitajwi, inayotajwa ni ile nyingine ambayo kwamba inasema nini? Kitabu Allahi wa sunnati. Wala hatusemi si hadithi, ni hadithi ipo katika Muwatta ya al-Imam Malik, pamoja na kuwa imekuja ni maukufi ama ni muallaqi, na hii imeko katika sahihi ya al-Imam Muslim ambayo kwamba imethubutu kwa usahihi, na iko katika sahihi ya al-Imam Ibn Hibban, na iko katika sahihi ya al-Imam Ibn Khuzaima, na ipo katika Musnad ya al-Imam Ahmad, na wengi katika maulama wameipokea pamoja na ukubwa wote huo, lakini huisikii kutajwa hii. Kwa nini? Kwa sababu kumeingia ile sumu ya kuwa hawa ni watu wa kawaida, hawafai kushughulikiwa, wala hawana mankaba, wala hawana jambo lolote ama miza yoyote tofauti na wengine. Kwa hivyo tushikeni hii tu. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhusia ahli baiti zake na akatuamrisha tushikane nao na kuwa manhaji salama, manhaji ya amani kutoka katika huu ulimwengu ukiwa uko katika hali ambayo kwamba ni nzuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa kufuata manhaji ya nani? Ya ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Lakini swali linakuja, hiyo manhaji ya ahli baiti Rasulillah ni ipi? Manhaji ya ahli baiti Rasulillah ambayo kwamba tumeachiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni ile manhaji ya an-namatul awsat, manhaji ya wale ambao kwamba walishika kati na kati, yani hawako katika ifrati ya muhibbina wala tafriti ya mubghidhina, kwa sababu watu wamegawanyika pande mbili katika kadhia ya Ahlul Bait. Kuna wale ambao kwamba wamewapenda wakapita mipaka katika yale mahaba yao, na tukisema kupita mipaka katika mahaba yao tukusudia kuwa wamewafikisha daraja ambazo kwamba kisheria ni makosa. Ukirudi katika Wilayatul Faqih utapata anakwambia Ahlu Baiti Rasulillah ni wabora kuliko mitume. Ahlu Baiti Rasulillah hatukatai ni wabora, lakini wabora kuliko mitume la. Katika bashar, katika wanadamu wanaochukua daraja ya kwanza ni nani? Ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mahaba imempelekea kufika huko, ni mahaba, hatukatai, lakini mahaba yake imempelekea katika ifrat, amevuka mipaka na mengine mengi upande huo, ikapelekea kwa madai ya kushikamana nao, ikawa sasa imepelekea katika kulani Imepelekea katika kutusi, imepelekea katika kuwakosea adabu sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bali wengine ingawa ni wachache wakavuka mipaka mpaka kwenda kumkosea heshima Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Na hili ili nilitatue, wengi wanadhani wanaojinasibisha na madrasa ya Ahlul Bait ama wanaojulikana, ili tuwe wawazi, wanaojulikana kama Mashia, wengi wanadhani kwa kila mshia anamtukana Saida Aisha. Hilo si kweli. Ukirudi katika maraji zao, katika vitabu vikubwa vyao vya maulama wakubwa wanaotegemea, wote wanakataa kuguswa ummahatil mu'minin. Haya ni maneno ambayo kwamba yanazungushwa na baadhi ambayo kwamba hawakubaliki kabisa kule. Ni maneno ambayo kwamba mara nyingi huzungushwa katika hizi alkanawati alfadhaia, channel ambazo kwamba zimejaa katika dishi zenye kumhudumikia Dajjali na kumhudumikia sheitani. Lakini wengine kama tulivyosema wakafikiwa daraja ya kuwakosea heshima ummahati almu'minina kwa kudai kuwapenda nani? Ahlu baiti Rasulillah. Hiyo ni ifrati, haikubaliki kabisa. Kufikia daraja kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni ifrati, haitakikani, kwa sababu masahaba wana hasana. Kumekuja nususi katika Qur'ani, kumekuja nususi katika hadithi imewapa hasana masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa wale ambao kwamba kumekuja hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kujulisha kuwa wao wana mapungufu, hao sawa wasema hayo mapungufu yao yalotajwa, lakini ambao kwamba haikuja dalili kuthibitisha hilo, ujue wana hasana. Sahaba ni udul, wala hatusemi ni maasumun, hatusemi masahaba hawakosei. Masahaba ni bashar, ni wanadamu, wanapata wanakosea, lakini wamepata hasana kumaanisha kuwa wao watakufa ama wataisha katika mwisho mzuri. Hata kama mtu atakosea mara moja kama mwanadamu, lakini haina maana kuwa ndo atakuwa na mwisho muovu. Ana hasana kama Ahlu Badr. Ahlu Badr wamepewa hasana, kinga ambayo kwamba inawazuia kufika katika nifaki na kufika katika kufri. Nikisema haya na kusudia wale ambao kwamba utapata mtu anakwambia katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama watu walirtadi baada ya kufa yeye, isipokuwa watu watatu, Abu Dharr na Salman al-Farisi na Miqdadi, wengine wasema wasaba, yani 140,000 masahaba alioacha Mtume baada ya kufa wote walirtadi. Basi hata wale 300 nao wa Ghazwat Badr, Ahlu Badri wale pia waliopata hasana wote pia walirtadi. Mwenyezi Mungu atuambia laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu amewaridhia nani? Waumini walokubai tahta ash-shajara, walombai Mtume walikuwa watatu. Sasa Mwenyezi walikuwa watatu ama walikuwa wengi? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia laqad radiyallahu 'anil mu'minin, Mwenyezi Mungu amewaridhia. Aje mwingine asema waliritadi, tumsikize Mungu tukusikize wewe? Tuweni makini. Kadhia kama hii lazima tuituje na kitabu na sunna, lazima tuiweke katika mizani ya kitabu na sunna. Mwenyezi Mungu anatuambia yuko radhi na wao. Uje mwingine useme wameritadi, tumsikize Mungu tukusikize wewe? Lazima tuwe makini tunaposoma vitabu vya tarehe. Si chochote kinachothubutu katika vitabu vya tarehe tuvichukue mazima mazima, lazima tuwe makini. Kwa hivyo kupenda kwako Ahlu Baiti Rasulillah kusikupelekee kuwakosea adabu sahabati Rasulillah. Na ndo maana al-Imam Ali Zain al-Abidin radhiyallahu anhu, mtoto wa Sayyidina Hussein, mjukuu wa Sayyidina Ali, alikuwa akiwaambia wale ambao kwamba wanaojinasibisha nao, wanaojiita ndo wapenzi wa Ahlul Baiti, ambao kwamba wamefika daraja ya ifrati, kuvuka mipaka, alikuwa akiwaambia kama ilivyokuja katika tabakati ya al-Imam Ibn Sa'd, ya ayuha nnas ahibbuna hubba al-Islam fawallahi ma zala bina ma taqulun hatta baghattumuna ila an-nas. Ambia ya ayuha nnas, enyi watu, ahibbuna hubba al-Islam, tupendeni mapenzi ya Kiislamu yenye ambayo kwamba yapo katika hududi ya sharia, msivuke mipaka. Asema fa wallahi ma zala bina ma taqulun hatta baghattumuna ila an-nas, wallahi yametugandama yale mnayoyasema mpaka mfanya watu wakatuchukia.
Ilopelekea baadhi ya watu kuwachukia Ahlul Bait ni hao hao wanaojinasibisha na Ahlul Bait ambao kwamba wamefika daraja ya ifrati. Kwa hivyo siku zote lazima tupime yaliyothubutu katika tarehe, katika vitabu vya tarehe, yaliyotokea baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni maalumati zimetajwa na maulama wa tarehe, sio dini. Dini ni kitabu na sunna. Huwezi kuacha hadithi ya Mtume ambayo kwamba iko wazi ati kwa sababu unashika nini? Unashika maalumat ambazo kwamba zimetajwa katika vitabu vya tarehe. Vitabu vya tarehe kunaweza kutiwa vitu ambavyo kwamba havimo ndani. Wenye kuchapisha, wenye kunukuu, wenye kuandika wanaweza kuongeza. Rudi katika mizani ya alkitabu wa sunna uangalie namna walivyopewa hasana. Tuchukue mfano mmoja tu wa Hatib ibn Abi Balta'a, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwa ataka kwenda kuivamia Makka, Hatib ibn Abi Balta'a aliandika barua kuwapelekea Makureshi wa Makka kuwajulisha kuwa Muhammad atakuja kuwavamia. Barua hii katika kanuni za kisasa inaitwa al-khiyana al-udhma, na ukuba yake ni kuuliwa. Nchi yoyote unapokwenda kutoa siri za nchi inaitwa nini? Khiana kuu hii, na ni kumalizwa tu, hubakishwi katika sheria za kisasa. Sasa angalia nani Hatib ibn Abi Balta'a anatoa siri za daula. Mtume analetewa wahi, anamtuma Saidina Ali na Al-Miqdad, nendeni, kuna mwanamke anaelekea pande za Makka, ana barua, kaichukueni mwilete. Wakienda wanaichukua, wanamletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuuliza Hatib, yamekuwaje? Na Hatib ni mmoja katika masahaba ambao kwamba walishuhudia Ghazwat Badr, ni katika wale mabwana 300 na ambao kwamba walipata vita vya Badr, ambao kwamba wameingia katika hasana. Lakini kama tulivyosema, masahaba sio maasumun. Masahaba waweza kukosea, na hili ni kosa bila shaka, amekosea. Lakini kukosea kwake ndo kumpelekea yeye kumalizwa. Kukosea huku kwake ndo tupeleke kumuita ni munafik, ni kumuita ni kafir. Mtume amuuliza Hatib, kumetokea nini? Saidina Umar ashakuwa mkali, anatoa upanga, anamwambia idhan li ya Rasulullah an aqta'a unuka hadha almunafiq. Ya Rasulullah, nipe ruhusa nikate shingo ya huyu mnafiki. Ashamuita munafiki. Mtume amwambia, anamtuliza Saidina Umar, ndio ujue mawazini za nubuwa, ndio ujue mizani za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasana waliopewa mabwana hao. Anamwambia, anamkhutubia Saidina Umar, amwambia wama yudrika la'alla Allah ittala'a ala ahli badrin faqala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Majuaje? Huenda Mwenyezi Mungu aliwatazama kwa jicho la rahma ahlu Badri, akawaambia fanyeni mutakalo, mimi nishawasamehe. Yani kosa lolote litakalotoka kwa ahlu Badri wanamsamaha hao, kosa lolote. Wacha makosa haya ya kidini, ya kuuza daula, hata makosa ya kawaida mtu alikuwa anahifadhiwa kwa sababu ni katika ahlu Badr. Zama za khilafa ama wakati wa khilafa Sayyidina Uthman ibn Affan, kuna sahaba maarufu anajulikana kama Nuaiman, mchekeshaji sana, alikuwa na vituko tuko vya kuchekesha. Nuaiman siku hiyo kuna kipofu wataka kwenda kukidhi haja, akawa anaomba achukuliwe apelekwe sehemu ya kukidhi haja, ataka kwenda kukidhi haja ndogo, akamchukua akampeleka kipembe cha msikiti, vile vituko vyake akampeleka yule bwana, akaenda ataka kuja pale, ambaye shekhe, uko msikitini, utakojoaje msikitini? Ile kipofu akakasirika, akasema nani amfanya hivi? Nani aloleta hapa? Akaambiwa Nuaiman. Akamwambia kwa hisani yenu, mkimwona nika sehemu nichukueni munipeleke, muniambie uko pande gani, atanitambua na fimbo yangu. Habari zikamfikia Nuaiman, alimfuata yeye mwenyewe akamwambia, nasikia mtafuta Nuaiman. Akamwambia naam. Akamwambia njoo nitakupeleka. Akamshika mkono akampeleka. Sayyidina Uthman amesimama yuwaswali, akamwambia huyu hapo. Wacha Sayyidina Uthman ateremshiwe mboko. Akamchapa. Lakini unajua maswahaba wakiwa katika swala hawashughulishwi na lengine. Kaendelea na swala yake, akimaliza akifuatilia, anaambiwa ni vituko vya Nuaiman.
Saidina Uthman mkali, amwambia una bahati wewe ulihudhuria vita vya Badr, lakini ungenitambua. Angalia mpaka katika kadhia hizi za kawaida, amwambia una bahati ulihudhuria, ndio ujue ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba walihudhuria vita vya Badri walikuwa ni nini? Wako katika nini? Hasana, wamehifadhiwa. Hata kama mtu atafikia atakosa, hili alilofanya Nuaiman ni kosa, si kosa? Ni kosa, lakini angalia hasana aliyokuwa ndani yake imemuhifadhi. Kwa hivyo huwezi kuja kutukana sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallama kwa madai ya kuwa wapenda ahlu baiti Rasulillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alilibashiria kitambo hili, akasema sayati ala nnasi zamanun yusabbu fihi ashabi, kama ilivyokuwa katika Ibn Majah, zitakuja zama watu wataanza kutukana masahaba zangu. Na akasema katika hadithi nyingine, idha subba ashabi faman kana indahu ilmun falyudhhiru fa inna katima alilmi yawmaidhin kakatimi ma unzila ala Muhammad. Asema wakitukana masahaba zangu, basi yoyote atakayekuwa na ilmu aidhihirishe, kwa sababu atakayeficha elimu siku hizo ni kama aliyeficha yaliyomterekia Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tume anakataza kabisa, la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mablagha ashabi, msiwatukane masahaba zangu, lau mmoja wenu atatoa sadaka mfano wa jabali Uhudi dhahabu, basi bado hajafikia sahaba. Alafu uje mtu wewe zama za sasa wamtukana sahaba, msema sahaba, wewe nani shekh? Wauchafua ulimi wako kwa irdhi kubwa masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua ukimtukana sahaba ni kama unamtukana Mtume, kwa sababu unaambia hukujua marafiki wa kushikana nao. Ni kama unamkosoa Mtume katika marafiki ambao kwamba alikuwa nao masahaba zake. Unapomtukana Ummul Mu'minina Aisha ni kama unamtukana Mtume, hukujua mke wa kuoa. Sisi tunaona tunawakosea wengine, lakini fil hali tunamkosea bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swali ni kuwa, je, hii manhaji ya kutukana masahaba na kuwakosea ummahatil mu'minina ndiyo manhaji waliotuwekea ahlu baiti Rasulillah? Sisi tunawafuata wao. Tunaye Ali, tunaye Hasan, tunaye Hussein, tunaye Ali Zain al-Abidin, tunaye Muhammad al-Baqir, tuna Musa al-Kadhim, tuna Jaafar al-Sadiq, tuna wote hawa. Ndivyo walivyokuwa. Iko siku moja mtu ametemka maneno kumtukana, kumkosea sahaba ama kumkosea Saida Aisha? Haijatokea. Bali walikuwa wakikataa kabisa. Walipomfuata al-Imam Zaid ibn Ali Zain al-Abidin ili awaseme kwa uovu masahaba wa bwana Mtume Saidina Abubakar na Saidina Umar, alikataa al-Imam Zaid. Mabwana wakaenda kinyume naye, ndo wakatoka kikundi kinachoitwa Ar-Rafidha. Kwa sababu ya nini? Ya rafdhi ya al-Imam Zaid, baada ya kukataa kuwakosea heshima masahaba wakubwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajitenga, wakasema wewe uko makosani. Angalia shida, yani wewe wajidai wao wafuata, leo wawapinga, umekuwa wewe sasa wajua zaidi kuliko wao. Wamfuata nani sasa? Mfuata sheitani na hawa ya nafsi yako tu. Kama kweli ungekuwa wafuata wao, ungewafuata katika kila jambo ambalo kwamba wanalitaka. Hawakuwa wakiwakosea masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na lao ingekuwa wanawachukia, basi wasiwangewaita watoto wao majina yao. Lao ingekuwa masahaba ama ahlu bait waliwachukia wale masahaba, wangewaita watoto wao kwa majina yao. Saidina Abu Bakar, al-Imam Ali amuita mtoto wake Abu Bakar. Saidina Al-Hasan amemuita mtoto wake Abu Bakar. Saidina Ali Zain al-Abidin amemuita mtoto wake Abu Bakar. Saidina Musa al-Kadhim amemuita mtoto wake Abu Bakar. Saidina Ali Ridha amemuita mtoto wake Abu Bakar. Hivyo wawe wanawachukia alafu waite watoto wao kwa majina yao. Toka kwa Abu Bakar naenda kwa Umar. Saidina Ali ana mtoto anaitwa Umar. Saidina Al-Hussein ana mtoto anaitwa Umar. Saidina Al-Hasan ana mtoto anaitwa Umar. Saidina Ali Zain al-Abidin ana mtoto anaitwa Umar. Saidina Musa al-Kadhim ana mtoto anaitwa Umar. Hivyo wanamchukia Umar alafu watoto wao wanaitwa Umar.
Wawachukie alafu waozeshe. Saidina Umar amuoa Ummu Kulthum binti ya Saidina Ali, atamchukia alafu waweza kumwozesha binti yako mtu ambaye kwamba umchukia?
La ilaha illallah.
Kulikuwa hakuna chuki Sheikh. Kati ya Ahlul Rasulillah na sahaba kulikuwa hakuna chuki, ilikuwa ni mawadda matupu. Na hapa tuenda upande wa pili sasa, kwa wale ambao kwamba wanawatweza Ahlul Rasulillah kwa madai ya kuwapenda masahaba. Huu nao ni upande mwingine muovu zaidi.
La ilaha illallah.
Mtu anaokosea heshima ama anaona ni watu wa kawaida hawana manzila yoyote, anasahau wa itrati ahli baiti aliyoitaja Mtume, amesahau dhakirukumullah fi ahli baiti. Je, maswahaba ndivyo walivyokaa hivyo na ahlu baiti Rasulillah? Hawakuwatambua, hawakuwapa daraja yoyote? Ndivyo walivyokuwa. Rudi katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Saidina Abu Bakar asema urqubu Muhammadan fi ahli baiti, mwataka kumchunga Muhammad, kumhifadhi Muhammad, muhifadhini katika ahli baiti zake, yani kaeni na wao kwa uzuri, waheshimuni, hifadhini haki yao, jueni daraja yao, ndio mtakuwa mmemtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisema hivyo hivyo kama ilivyokuja katika Bukhari, asema la qarabatu rasulillahi ahabbu ilayya an asila min qarabati. Asema karaba ya bwana Mtume, jamaa zake, watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, napenda kuwaunga kuliko watu wangu. Hivi ndivyo alivyokuwa Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Anatembea njiani, safari moja anamuona Al-Hasan ibn Ali na babake. Anatembea Hasan na babake Saidina Ali, anambeba Saidina Abu Bakar, alafu anamwambia bi abi shabihun bin nabi la bika ya Ali,
Allah Allah. La ilaha.
yani afdihi bi abi, ambia shabihun bin nabi, amfanana na mtume huyu, la bika ya Ali, hajafanana na wewe Ali. Amfanyie mtani, amfanyie mzaha Saidina Ali. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiwapenda Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar safari moja anamuita Al-Hussein, amtaka kwake, ana mazungumzo na yeye. Hussein akatoka, akienda amefika mlangoni, amuona Abdullah ibn Umar arudishwa, ambiwa babako mashughuli sahi. Amuona nani? Abdullah ibn Umar, mtoto Saidina Umar arudishwa mlangoni, hauwezi kumuona babako sahi. Basi naye akachukulia kwa ikiwa mwanawe yarudishwa na mimi basi yaonesha yuko mashughuli sasa, siwezi kumuona, sitoruhusiwa pengine kuingia, wacha nitamuona baadaye. Baadaye Saidina Umar anakuja kupambana naye. Anapambana nani? Saidina Al-Hussein. Ambia si nimekuita mbona hukuja? Amwambia nimekuja paka mlangoni nikamwona Abdullah ibn Umar arudishwa, nikasema basi mimi pengine pia nisitopata nafasi ya kuingia. Akamwambia na Abdullah ni sawa na wewe? Abdullah ni sawa na wewe? Wa hal ambata ash-sha'ru minna illa au fina illa antum ya ahla baiti rasulillah. Alipoweka diwani Saidina Umar radhiallahu anhu, waliokuwa wakipewa zaidi ni ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwanawe anakuja anamfuata Saidina Umar, anamwambia kwa nini Hasan na Husaini unawapa zaidi yetu na sisi ni marika age moja, kwa nini wao wanapata zaidi? Akamwambia na wewe ni sawa na Hasan na Husaini, babako ni sawa na babake, babu yako ni sawa na babu yake.
Allahu akbar. La hasha.
Hii ndio akida ya sahaba. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wakitambua daraja za ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo imefika hadi kumebandikwa ile hadithi kitabullahi wa itrati katika msikiti, baadhi ya misikiti imebandikwa ile hadithi. Amekuja bwana ameandika khati, yani amepiga laini chini ya neno wa itrati, alafu akaandika baqiya wa thania.
Allahu akbar.
Sema katika masanamu yaliyobaki ndo haya. Yani kama yani kuwa waabudiwa hao. Maneno ya Mtume. Angalia namna ya ukosefu wa adabu ulivyofika daraja kubwa. Hajui kama ni hadithi kamwe, yeye ni ile chuki tu. Bakia wathania, namna watu walivyojazwa chuki na Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja Masri kule alikuwa akisema mimi ninaishi, ashukuru tena ajisifu, asema alhamdulillah nimeishi miaka 20 mimi katika mtaa wa Sayyida Zainab. Sayyida Zainab binti al-Imam Ali amezikwa Masri. Taban Sayyidina Zainab, Imam Ali alikuwa na Zainab watatu, alikuwa na Zainab al-Kubra na Zainab al-Wusta na Zainab al-Sughra. Kubra ndio yuko Masri, Wusta yuko Dimashki, Na Sughra amezikwa Madina, na kila mmoja alikuwa na mamake, ili isitatizike, kwa sababu wengine wanasema vipi twajua yuko Madina ama twajua yuko Syria, vipi yuko Masri? Ni Zainab watatu na ametajwa hayo, rudini katika vitabu vya maulama. Al-Imam Suyuti ana kitabu chake Az-Zainabat, ameeleza kwa makini ndani. Asema yule bwana, nimeishi katika hai mtaa wa Sayyida Zainab, yani mtaa mzima umeitwa kwa jina lake pale alipozikwa. Nimeishi miaka 20 hapa, alhamdulillah, hakuna hata siku moja ninaingia katika kaburi lake kumzuru. Yani aona ni mankaba, aona ni jambo kubwa amelifanya, anaona hiyo ndo tauhidi. Maskini wallahi, hajui kuwa Sayyida Zainab hajamtaka aslan. Wallahi angemtaka ndo angemuita, hajakutaka shekhe. Mwenyezi Mungu atuambie, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt. Mwenyezi Mungu ataka kuepushia uchafu. Yani ukijiona umeepushiwa na Ahlul Bait Rasulullah, ujue ni mchafu. Ukijiona umewekwa kando, una miaka 20 hujamzuru, ina maana wewe mchafu, ndio maana umewekwa mbali na wao. Alafu unajifakhiri, unasema alhamdulillah miaka 20. Angalia tarafai al-ifrati wat-tafrit, pande mbili zote makosa. Hawa wamevuka mipaka huku, hawa wamevuka mipaka upande huu, mpaka imefika daraja ukiweka darasa moja tu ukamzungumzia Ali, Sayyidina Ali, ama ukamzungumzia Sayyidina al-Husaini, basi utaona maneno hayo, shekhe kashakuwa mshia yule. Aonesha kila mwisho wa mwezi yuenda katika embassy ya Irani kule akipokea. Ndio maneno atakayosemwa. Utadhani Sayyidina Hussein si wetu. Basi ikiwa hutomtambua kama Ahlul-Bait, mtambue kama sahaba. Yaani unaweza kuweka darasa moja, mbili, tatu, inshallah 10 mwezi mzima ukamzungumzia Sayyidina Bakar ama Sayyidina Umar. Lakini weka darasa moja tu mzungumzie Husaini, usikie maneno yatakavyosemwa na vidole vitakavyoashiria. Fulani ashakuwa hivi, fulani ashakuwa hivi. Kwa nini tufika daraja hiyo? Mahaba ilikuwa ni makubwa kati ya Ahli Baiti Rasulillah na sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja alikuwa akimpenda mwenzake, bali wakipelekeana mpaka mazawadi. Muhammad al-Hanafiya katika watoto wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu, mamake ilikuwa ni zawadi amepewa Sayyidina Ali na nani? Na Sayyidina Abu Bakr. Zawadi, tahadu tahabu, ili ujue namna gani walikuwa na mahaba. Zawadi ameletwa kama asra, kama nini? Kama mateka, ameletwa akampa zawadi Sayyidina Ali, ndo akazaa naye Muhammad al-Hanafiya, amezikwa Madina kule. Ndivyo walivyokuwa Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na nani? Na maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakipendana, walikuwa wakishikana, walikuwa wakipeana zawadi, wakitembeleana. Hizi picha ambazo kwamba tupewa katika vitabu vya tarikhi visitushughulishe jamani. Turudi katika wakai ambazo kwamba zina nini? Zinaidiwa na kitabu, zinaidiwa na sunna. Chunga ndugu yangu, usije ukaingia katika pande moja katika hizi mbili, utakwenda pabaya. Chunga usije ukasalitishwa ulimi wako ukaenda ukamsema sahaba Bwana Mtume kwa maneno machafu, ujue hiyo ni mautun muhakkak, ni mauti ya uhakika. Unaweza kupatwa na mtihani wa kuwa na suul khatima, waliyadhu billah.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kuchafua mdomo ama ulimi kwa kumsema sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno machafu, ujue unaweza kupatwa na suul khatima, waliyadhu billah, ukawa na mwisho mwovu. Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khatima. Na vile vile upande wa pili, chunga usiwe na jafaa na ahli baiti Rasulillah, ukawa na moyo mgumu, huwatambui. Kafika daraja ile mmoja anakwambia nini? Anakwambia Hussein na si kama mimi tu, kuna tofauti gani? Mtu tu wa kawaida. Hussein kama wewe. Hussein, Mtume atuambia Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli al-janna, mabwana wa mashababu ahli al-janna. Wewe bwana wapi? Kidunia hapo waweza kununua nunua, kama ni uongozi, kama ni mashahada shahada zanuliwa. Hata ukitaka sijui PhD sijui zote hizo, ukitoa pesa utanunua, utapewa bila kufanya research wala project yoyote. Lakini ubwana wa mashababu wa peponi utaununua kwa kiasi gani? Ukaona pesa za dunia zote ununui.
Mtume anatuambia Husainun minni wa ana min Husain. Husain atokamana na mimi na mimi natokamana na Husain. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Mwenyezi Mungu anampenda yule anayempenda Husaini. Yani ukimpenda Husaini na Mwenyezi Mungu anakupenda wewe, unajifananisha na wewe hivi, anayekupenda wapendwa na Mungu. Ni kiasi gani tutatumia Husainu minni? Angalia tofauti kule Salmanu minna na hapa Husainu minni, na kwa Saida Fatima, Fatimatun bid'atun minni, kumeongezwa bid'a.
الله الله.
Siri za maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni khususia ndani ya khususia. Salmanu minna, Salman katika sisi, lakini huko juu juu, alafu waingia tena ndani kidogo, Husainu minni, alafu kuna yule karibu zaidi, Fatimatu bid'atun minni. Mtume asema Husainu minni, Husaini atokamana na mimi. Alafu uje useme Husaini mtu tu wa kawaida kama mimi. Jafaa ni jafaa ambayo kwamba wanayo baadhi ambayo kwamba wamepewa mtihani na Mwenyezi Mungu, wameonjwa na mtihani kama huu, kuwa na nyoyo nzito upande wa Ahli Baiti Rasulillah. Kuwapenda ni wajibu ndugu zangu, kuwapenda ni wajibu, na ikiwa huwapendi ujue una alama ya nifaki katika moyo wako. La yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiq. Maneno haya Mtume alikuwa amwambia Saidina Ali, amwambia hakupendi wewe isipokuwa ni mu'min na hakuchukii isipokuwa ni munafiki. Kwa hivyo tuweni makini ndugu zangu, tuna pande mbili tumesema, huku wako katika ifrati na huku wako katika tafriti. Huku wamevuka mipaka katika nini? Katika kudai mahaba ya Ahlul Baiti, wakaenda wakafikia katika mambo ambayo kwamba hayakubaliki katika sheria, na huku nako pia wameteremka chini kabisa katika upande wa Ahlul Baiti, wakawa na jafaa na wao, wakawa na nyoyo ngumu na wao, wakawa hawana mahaba na wao, nyoyo zikawa kama mawe. Anapotajwa Ahlul Baiti Rasulullah, mtu amekuwa mwekundu. Wallahi wako mtu ukimtaja Hassan, ukimtaja Hussein, ukimtaja Ali, utamwona mtu moyo sura ishabadilika, imekuwa nyekundu, ghadhabu, utadhani shekha anatajwa Abu Jahali. Kunani? Kizazi cha mtume hichi sallallahu alaihi wasallama, kama hawana lengine lolote isipokuwa kule kunasibiana na mtume, kuwa na damu ya mtume tosha. Kule kunasibiana na mtume tu sallallahu alaihi wasallama yatosha. Ikiwa kiatu cha mtume kilipata daraja, kiatu kinachovaliwa mguuni siku zote viatu huwa ni alama nini? Alama ya kuwa kitu ni cha chini. Baadhi ya nchi ukimnyoshia mtu kiatu za kupigwa ukamalizwa, so ni tusi kubwa sana. Lakini kwa kuwa ni kiatu cha nani hapo sasa, kwa kuwa ni kiatu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni na'lum biha na'lum, mpaka ifika daraja Ibn al-Muqri anatunga kitabu kizima Fathul Mutaali fi Madhi Ni'ali, kitabu kizima anasifu viatu vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الله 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 الله.
Kwa sababu ni kiatu? La wallahi, kwa sababu ni kiatu cha bwana mkubwa sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Sasa ikiwa kiatu kilipata sharafu hiyo, vipi walotoka na nyama yake na damu yake wana sharafu? Ile mmoja sema qila nashka bihubbi ali nabii qultu hadha kalamu ghawin shaqi.
الله الله.
Asema faza kalbun bihubbi ashabi kahfin kaifa nashqa bihubbi ali nabii.
صلوا على المصطفى.
Sema kuna baadhi husema nashqa bihubbi ali nabii, tuingia katika shakawa tunapowapenda nani? Kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema qultu hadha kalamu ghawin shaqi, maneno ya shaqi. Huyu anasema hivyo ndo anashakawa. Asema faza kalbun bihubbi ashabi kahf, mbwa ambaye kwamba tunajua ni najisi katika fikihi, alipata daraja kwa sababu ya kushikamana tu na ashabu kahf. Kule kuwa pamoja tu na ashabu kahf akainuka daraja mpaka akatajwa katika Qur'ani, mpaka bali atajwa mara tatu katika aya moja, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbu, mpaka mwisho wa aya, mara tatu katika aya moja. Yote unaonyesha nini? Daraja aloipata yule mbwa, kwa sababu yeye ni mbwa? La, kwa sababu ya kushikamana na nani? Na ashabul kahf, sio?
Kwa sababu wale ni wema. Vipi unaposhikamana na Ahlul Bait Rasulillah uwe ni shaqi? Ndio atakushika mkono siku hiyo kupeleka kwa babu yao kapate shafaa. Utawatafuta wewe, wakimbie hapa, lakini siku hiyo utawatafuta wallahi. Na maulama wakubwa salaf ndio waliotupigia mifano mikubwa ya taalluq, kufungamana na Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abu Zur'a Ar-Razi katika maulama wakubwa wa hadithi. Abu Zur'a Ar-Razi alipokuwa anakaribia kufa alitoa wasia akawaambia, nikifa nizikeni katika madkhal ya kaburi ya Musa al-Kadhim. Wana ile njia kuingiza katika kaburi pale alipozikwa Musa al-Kadhim, na mimi nzikeni karibu na pale. Angalia taalluq mpaka baada ya kufa atakakuwa karibu na wao. Alafu aambiwa namuandika katika kaburi langu, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasit. Tumomba Mwenyezi Mungu aturuzuku mahabbati ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aturuzuku adab na sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuna ifrati na tafrit, muda umekwenda. Tutatoka vipi? Ipi madrasa waliotuwekea hasa Ahlul Baiti? Ni madrasa ya An-Namatul Awsat. Hatutaki kulemea huku wala kulemea huku. Hii madrasa ya An-Namatul Awsat ni madrasa gani? Inshallah tutamalizia kesho katika muhadhara utakaofuatia. Tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.